Tafiti ni nyenzo muhimu katika kuleta maendeleo kwa urahisi na haraka. Tafiti zinasaidia kuongeza thamani na kurahisisha shughuli mbalimbali katika maisha ya kila siku ya mwanadamu. Tume ya Taifa ya Sayansi na Teknolojia COSTECH toka mwaka 2015 inafanya mafunzo kwa waandishi wa habari, wahariri na watafiti kwa lengo la kuwajengea uwezo wa kuandaa na kuwasilisha taarifa za sayansi, teknolojia na ubunifu. Kisiwa cha Pemba ni miongoni mwa wafaidika na mafunzo ya COSTECH. Mkurugenzi mkuu wa COSTECH Dr. Amos Nungu ameeleza dira ya COSTECH kuhusiana na mafunzo.
Tume ya Sayansi na Teknolojia COSTECH ni mratibu wa shughuli za kuhusiana na masuala ya sayansi, teknolojia na ubunifu hapa nchini, na jukumu mojawapo ni kuratibu na kuendeleza sayansi na teknolojia hapa nchini, ndiyo kukusanya, kuhifadhi na kusambaza mambo yote yanayohusiana na masuala ya sayansi, teknolojia na ubunifu hapa nchini. Kwa mantiki hiyo, tunapofanya kazi ya kushirikiana na waandishi wa habari katika kuwajengea uwezo kuandika habari zinazohusiana na sayansi, teknolojia na ubunifu, nia ni hiyo hiyo, kwa maana ya kwamba kukusanya taarifa, kuzihifadhi, lakini pia kuzisambaza kwa jamii. Sayansi, teknolojia na ubunifu ni swala pana, ni mtambuka na lipo kwenye nyanja zote hapa nchini. Sasa waandishi wamezoea kuandika habari za kawaida, kwa hiyo tunajaribu hao waandishi kuwatengeneza pia wawe waandishi wa habari za teknolojia na ubunifu. Ndio maana ukiangalia mara kwa mara tunawaita kufanya nao kazi pamoja kusudi kuwajengea uwezo, watumie utaalamu wao tayari wanao wa uandishi wa habari, kwa sababu waweze kuandika habari za kisayansi, kusudi sayansi isiwe tu ni lugha kwa ajili ya wasomi, kwa maana msingi wa kuwa na wasomi wanafanya sayansi ni kutumia maarifa yao kutatua changamoto zilizo kwenye jamii. Sasa kama tutoa changamoto kwenye jamii, ina maana jamii inabidi irudishiwe mrejesho wa yale ambayo yanafanywa na wanasayansi, ili jamii iweze kutumia yale maarifa ambayo sayansi imeyaleta kuweza kuwa na uendelevu. Ndio msingi wa kwamba tunachukua wanasayansi, tunakaa nao, tunafundishana, baadaye tunatembelea baadhi ya miradi ambayo tume imefadhili, lakini pia miradi mingine ambayo hata kama tume kufadhili, lakini ni miradi ambayo ni inatokana na sayansi teknolojia, kusudi kujifunza, alafu wanasayansi hao waweze kuandika kwa lugha ambayo ni rahisi, ambayo mwananchi wa kawaida anaweza kaielewa, waweze kutusaidia kufikisha ujumbe, kufikisha maarifa kwa jamii. Kwa hiyo ndio msingi mkubwa, kwa maana tuna program kama hii ya kukaa na waandishi wa habari kwa ajili ya kufundisha. Na ukiangalia kwa makao peke yake tumefanya Dodoma, tumefanya kule Pemba, lakini ni kazi endelevu. Mabadiliko ni makubwa, lakini pia mabadiliko ni mchakato. Kikubwa ni kwamba kuna waandishi wa habari ambao tayari wanapenda kuandika habari za kisayansi. Tunaambiwa kuna baadhi ya waandishi wa habari wameanzisha vipindi vyao vya sayansi. Tunapata simu mara kwa mara kufanya kazi na wanasayansi, lakini kikubwa zaidi ni ile kwamba wananchi wa kawaida wanaanza kupata taarifa mara kwa mara ambazo zinahusiana na yale ambayo watafiti wetu wanafanya. Kwa sababu ukiangalia mwanzoni, changamoto iliyopo ni kwamba mtafiti especially walioko vyuo vikuu huwa wanafanya cha kwanza kabisa kwa ajili ya manufaa yao, kwa maana ya kwamba mwalimu wa chuo kikuu, mtafiti wa chuo kikuu anatakiwa afanye machapisho kusudi apande madaraja. Sasa lakini sisi kama tume tunaangalia chochote ambacho serikali inaweka fedha kwa ajili ya kufanya utafiti ni kwa ajili ya kutatua changamoto za kijamii. Kwa hiyo lazima turudishe mrejesho kwenye jamii. Sasa kwa kupitia haya mafunzo tumeona kwamba jamii inaanza kupata mrejesho, kwa sababu utafiti unapofanyika, kwa mfano umefanyika SUA, masuala ya kilimo. Tanzania ni nchi ya kilimo. Kwa hiyo tungependa pamoja na kwamba pale SUA walikuwa karibu na SUA wanapata ule mrejesho haraka, lakini pia teknolojia ile iende pia kutumika sehemu zingine. Sasa waandishi wa habari wamekuwa ni msaada mkubwa, ndio maana tunataka kwamba wanapoandika habari kwa mfano za michezo, lakini pia wana uwezo wa kuandika habari za sayansi. Asione sayansi akapata kigugumizi akashindwa kuandika. Hapana, tukimtrain vizuri aweze kuandika na kuwa balozi wetu kwa jamii yote inayomzunguka.
Ni mafunzo ya namna ya kuandaa na kuwasilisha taarifa za sayansi, teknolojia na ubunifu, yani STU, kwa watafiti na waandishi wa habari. Mkoa wa Dodoma na Singida pia ni miongoni mwa mikoa iliyofaidika na mafunzo hayo. Lengo la mafunzo ni kutengeneza timu ya watafiti, wahariri na waandishi wa habari kuwa na uelewa wa uchakataji wa habari za kisayansi ili kuwa na uwezo wa kufikisha habari za kisayansi kwa watunga sera, watendaji wakuu pamoja na watumiaji. Akifungua mafunzo, afisa mdhamini wa Tume ya Mipango Zanzibar ameeleza madhumuni ya mafunzo kwa ujumla.
Napenda kuipongeza Tume ya Taifa ya Sayansi na Teknolojia kwa uamuzi wake wa kufanya mafunzo haya hapa Pemba. Napenda kuwashukuru wafadhili wetu wa mradi huu Sweden, yani SIDA, kwa kufadhili zoezi hili muhimu linalowakutanisha wahariri, waandishi wa habari na watafiti ili kuweza kubadilishana uzoefu wa taarifa za kisayansi, teknoloji na ubunifu. Kumekuwa na vyanzo mbalimbali vya taarifa za kisayansi, teknolojia na ubunifu hapa nchini, lakini taarifa hizo ni chache zinazokuja kwa jamii. Hivyo ni hasara zaidi ya utafiti au ubunifu ukifanyika kisha taarifa zake zikabakia kwenye makabrasha peke yake bila kufika kwa jamii. Ndugu wahariri, mafunzo haya yana mkusanyiko ya washiriki zaidi ya 30 ambao ni waandishi, wahariri na watafiti, ili waweze kubadilishana uzoefu na kubuni mbinu bora sasa zitakazowezesha taarifa za STU kuwasilishwa kwa lugha rahisi, nyepesi na itakayoeleweka na nyanja tofauti kwa jamii. Ndio madhumuni makubwa ya mkusanyiko huu wa leo hapa. Tume kwa kubaini hili iliamua kufanya mafunzo ya waandishi wa habari, wahariri na watafiti kwa lengo la kusambaza habari za STU kwa jamii. Mafunzo hayo yalifanyika katika mikoa mingi hapa nchini ikiwemo Unguja na Pemba.
Vile vile, kamishna wa utafiti Zanzibar pamoja na kaimu mkurugenzi wa management ya maarifa kutoka COSTECH walieleza umuhimu wa STU.
Sisi kama COSTECH au Tume ya Taifa ya Sayansi na Teknolojia ni washauri wakuu wa serikali. Serikali zote duniani ambazo zinapenda maendeleo endelevu na ya haraka zinakumbatia sayansi na teknolojia. Na sisi tume, wajibu wetu kwa serikali zetu au serikali yetu ni kuishauri kwa kuzingatia tafiti na bunifu mbalimbali za kisayansi. Na ili tafiti na bunifu mbalimbali za kisayansi zifike kwa watunga sera, zifike kwa watendaji wakuu wanaotoa maamuzi, zifike kwa watumiaji, ni lazima tuwe na namna nzuri ya kufikisha. Sisi kama washauri wakuu, kwa sababu COSTECH ni mshauri mkuu na wadau wake ni wengi, pamoja na watafiti mbalimbali katika vituo vya utafiti na vyuo vya elimu, lakini pia na waandishi wa habari. Tunaona ni vizuri kuwa na uelewa wa pamoja na tutiane nguvu katika mnyororo mmoja kuisaidia serikali yetu ili iweze kutimiza yale malengo yetu. Kwa hiyo lengo la kikao hiki ni kama kujaribu kuleta watu, wadau mbalimbali, wadau wa msingi na wa muhimu katika kuchakata na kupeleka taarifa muhimu kwa wahusika kama nilivyokwisha kutangulia kusema. Kwa hiyo semina hii au mafunzo haya yanatuleta kwa pamoja hawa wadau ili tuweze kuona namna bora ya kuweza kufikisha ushauri wetu kwa serikali, lakini pia kile kinachofanyika ambacho ni kikubwa kati ya vituo vya utafiti na wabunifu kiweze kufika.
Lakini pia mada mbalimbali zilitolewa na wakufunzi, ikiwemo mada ya namna ya kuziba pengo la mawasiliano kati ya wanahabari pamoja na watafiti. Mada nyingine ilikuwa ni mbinu za uandishi wa habari za kitafiti. Lakini pia kulikuwa kuna mada ya kubadilishana uzoefu wa STU katika kuandaa vipindi vya redio, magazeti pamoja na luninga. Watafiti pia walipata nafasi ya kutoa elimu kwa waandishi wa habari. Kumbuka ni mafunzo ya kuandaa waandishi wa habari katika uwasilishaji wa habari za kisayansi kwa lugha rahisi na ya kueleweka. Mafunzo hayo yalimalizika kwa ziara ya kutembelea miradi iliyopo chini ya maabara ya jamii PHL, lakini pia walitembelea miradi ya kilimo pamoja na bonde la maji kwa ajili ya kilimo cha mpunga na mboga mboga.
Kwa wengi hawafahamu kulima mboga mboga kwa mfumo wa kisasa. Kama mkulima yule kule tumempa utaalamu kule, analima tungule kule, ile bonde lile kule, na yeye anaendelea kulima, kachimba kisima chake, kaendeleza juhudi ya kumwagilia.
Waswahili wanakwambia kila lenye mwanzo halikosi kuwa na mwisho. Na kusitu, endelea kutembelea kurasa zetu za kijamii ikiwemo Facebook, Twitter pamoja na YouTube, andika COSTECH acha nafasi Tanzania kwa herufi ndogo. Lakini pia tembelea Instagram page yetu, andika COSTECH_TZ, na bila kusahau tovuti yetu ya www.costech.or.tz.